Mwili wa Maunda Zoro tayari umeshapumzishwa katika makao yake ya milele kwenye makaburi ya Toangoma jijini Dar es Salaam, na bado umeendelea kuwa fundisho kwa wengi sana. Huu msiba bado umeendelea kuwa pigo kwa watu wengi sana, umegusa watu wengi sana, na ndio maana hata ameweza kupata bahati ya kuzikwa na umati wa watu, wakiwemo wasanii ambao pia wamepata bahati ama wasaa wa kwenda kumzika mpendwa wao. Kuna wengine ambao walikuwa sambamba tangu taarifa za msiba zilivyotokea. Ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 4. Japokuwa taarifa zilitokea usiku, lakini wapo ambao walijumuika na ile familia mpaka leo hii tumeweza kuwaona, lakini kuna wengine ambao wameonekana leo tu ndo wamepata wasaa kwa ajili ya kuagana na mpendwa wao. Maunda Zoro amekuwa na maisha fulani hivi ya naweza sema ni havumi lakini yumo. Kuza hakuwa msanii ambaye anajulikana sana, lakini alikuwa anashirikiana vizuri na wenzake na alikuwa anaishi vizuri kwa upendo na wenzake, na ndio maana hata kila mtu anamzungumzia kwa mazuri Maunda Zoro. Kuna matukio ambayo yameonekana kwenye msiba huu yameweza kusikitisha watu wengi sana sana, ikiwemo muonekano wa watoto hawa ambao wamewaacha Maunda. Ameacha watoto watatu. Kuna huyo mmoja wa kiume ambaye ni kakubwa kubwa na bila shaka anaelewa kabisa kitu ambacho kinaendelea, na ametumia ukiume wake, yani kujikaza kweli kweli. Unamwona kabisa ni mtu ambaye anajua kinachoendelea, anajua kabisa yule mama sitaonana naye tena, lakini amejikaza kiume kwa sababu anaelewa kuna wadogo zangu. Sasa mimi nikifanya hivi naona react vipi? Unafahamu mtu asiyeelewa huwa anaona, yani anaelewa sana kwa kuona, kwa kutazama na issue nyingine kama hizo, yani anaelewa zaidi kwa matendo. Na yani ni vitu ambavyo vimesikitisha wengi sana na kuogopesha mpaka tunasema da, kweli tunatakiwa tuishi vizuri. Mtu mpaka anaogopa sema jamani, hivi mimi nikiondoka kipindi hiki mtoto wangu atabaki katika hali gani? Mtoto wangu atakuwaje? Lakini pia kuna lile zoezi pale makaburini la kuweka mashada, unaona kabisa yule mkubwa akiwasaidia wenzake kuyaweka yale mashada vizuri. Kuna huyu mwingine alikuwa ameliweka shada lake pale, ameliweka vizuri. Kuna huyu mwingine ambaye yes aliweka, lakini unajua kuna ule utoto, kwa hiyo yule mkubwa alikuwa anawasaidia wenzake. Lakini ukiachana na watoto pia yuko Banana Zoro ambaye sawa ni wa kiume anataka kujikaza, lakini kuna ule wakati unashindwa kabisa. Ukiachana na Banana Zoro naye kuonyesha hali ya huzuni kule makaburini, kuna baba wa Maunda Zoro, nimeona kuna clip fulani ambayo mara tu baada ya msiba kumalizika ama mara tu baada ya kuuzika pale makaburini, zoezi la mashada na kila kitu, watu kuondoka, nafahamu familia ndo huwa inabaki kwa muda. Kwa nikamuona Banana Zoro, I mean baba wa Maunda Mzee Zoro akisogeza kiti pale na akilia kwa uchungu sana, akishika lile kaburi la mtoto wake Maunda akilia kwa uchungu, yani ni kama bado haamini kama Maunda ameondoka. Kwa hiyo baba naye yupo katika wakati mgumu sana, ukizingatia anakwambia mabinti zake watatu, yes, kati ya watoto 7 ambao alikuwa nao wamefariki. Kwa ina maana Maunda ni binti wa 4, amebakiza madume watatu ambaye ni Banana Zoro pamoja na wengine wawili wapo. Yani amebakiza watoto watatu tu ambao ni wa kiume, wa kike wote wamefariki, akiwemo Maunda ambaye amezikwa siku ya leo. Na anasema Maunda alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Yani ni mtu ambaye walikuwa wanawasiliana kwa siku hata mara 3 mara 4 na issue nyingine kama hizo. Kwa ni msiba ambao kwa familia ni pigo, siwezi sema kwamba hakuna msiba ambao sio pigo. Yani ile jambo sikia tu kwa wenzako lakini lisikukute. Lakini ndio hivyo, unapoona vitu kama hivi kwa kweli vinahuzunisha. Watoto wameachwa wadogo sana sana. Huyu alicomment akasema watoto wadogo sana. Huyu anasema Mungu hao watoto. Huyu anasema Mungu akawe mfariji wao. Huyu anasema maskini watoto hawajui maana ya kifo. Huyu hapa anasema mtoto anaweka vizuri shada maskini. Huyu anamzungumzia yule mtoto ambaye ni mkubwa mkubwa ambaye alikuwa anaweka vizuri mashada, yani liligeuka anajaribu kuliweka vizuri kwamba ile mama iweze kuonekana na mashada ambayo yameandikwa mam. Kwa watoto watatu, kuna mmoja ameshika herufi M, kuna mmoja ameshika herufi O na kuna mmoja ameshika herufi M nyingine. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuweka yale maneno yaweze kusomeka vizuri kabisa. Mwingine alicomment hapa akasema da I say hapo wengine bado, lakini huyu mmoja anajijua kisawasa, wapoleni. Huyu anasema watoto jamani, Mungu nipe uhai mrefu nilee wanangu mwenyewe. Maunda jamani, Mungu akurehemu, umewacha wanao wadogo, Mungu ampe hekima baba yao, hata kama ataoa basi wapate mama mwenye hofu ya Mungu inshallah. Wewe anasema watoto ni wadogo, Mungu awalinde. Mwingine akasema jamani, watoto bado wadogo, Mungu wapiganie. Wanasema mpaka nimelia, sijui nikifa leo nani atakaa na wanangu bila kinyongo, na ndugu zetu hawa ukifanya kosa kidogo kasha kusimanga na maneno mabaya. Mungu nichukue wakati mwanangu ameanzisha maisha yake ya kujitegemea. Huyo anasema Mungu akuze vyema watoto jamani. Wanasema huyu dogo nahisi hata hajui kama ndo anamzika mama yake na hatomuona tena. Unaona, huyu anasema moyo wangu, Mungu wafunike hawa watoto. Wanasema huyo mkubwa ameweka vizuri mashada, inauma nyie. Wanasema inauma sana jamani, watoto wadogo sana bado. Huyu anasema so sad, ila kazi ya Mungu haina makosa. Huyu anasema Mungu awatie nguvu hawa watoto, hakika inauma sana. Mwingine alikuja akacomment akasema hawaelewi kitu maskini, Mungu niwekee wazazi wa wakuzi wadogo zangu mie. Unaona, lakini kuna hii nyingine ambayo clip ambayo alikuwa anamuonyesha Banana Zoro naye akiwa katika hali ya huzuni kweli kweli, akiwa ameshika msalaba wa dada yake nyuma pale namuona Mona Lisa naye akiwa analia sana. Yes, pale makaburini unafahamu hakuna jambo gumu kama kushuhudia sasa kitu, yani jeneza limeshawekwa kaburini alafu ile yani unaona kabisa mtu, unajua ile ndo hatua ya mwisho kabisa kwamba pale hutomuona kabisa, bora hata ile yuko mochwari nini, lakini sikunagana naye na kuwekwa pale, yani kile kitendo cha wewe kuweka ule udongo pale ni kwamba ndo hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Mona Lisa imemuona analia. Mona Lisa ni mtu wa karibu sana na Maunda. Yes, walikuwa ni kama family friend na mambo mengine kama hayo. Ko Banana ameumia, wanasema haya mambo jamani, pole Banana, inauma nyie. Huyu anauliza mzazi mwenzie mbona haonekani. Yes, mwingine akaja hapa akasema hii kitu isikie tu kwa wengine, maumivu yake hayaelezeki. Huyu anasema Banana Zoro amejitahidi sana kujizuia toka juzi, lakini leo kifua kimejaa maumivu, mwanaume ameshindwa tena kuvumilia. Isee, poleni sana. Huyu anasema jamani Banana pole, kufiwa sikia tu kwa jirani da. Huyu anasema da pole sana Banana, huko kwenye maumivu makali sana, Mungu awafanyie wepesi wana wa familia. Huyu anasema poleni, Mungu awape faraja, inauma sana hasa kifo cha ghafla. Acha tu usikie kwa watu inauma, ila Mungu wa faraja asiwafiche. Poleni na Mungu awatunze watoto bado wadogo. Huyu anasema yaani katika vitu vinauma ni mtoto kusikwa kabla ya baba. Aisee, mzazi amzike mwanae, hii kitu acheni tu. Kwa anamzungumzia pia hapo baba ambaye ni baba Maunda, sasa mzee Zoro. Yes. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema hii kitu inauma nyie, unaweza ukalia mpaka ukajichungulia, nikiwaza ipo siku nitakufa naishiwa nguvu kabisa. Kwa wengi sana wamempa pole Banana Zoro, wamempa pole mzee hapo, anasema imekuwa ghafla kwetu, ila Mungu alishapanga yake, ndio maana hata kaka mtu hawezi kuamini kama yeye amesimama pembeni mwa kaburi la dada yake ambaye juzi huenda waliongea jambo, ila leo amefumba macho ghafla. Yeye anasema tuwe ni watu wa ibada, tukifa tusindikizwe kupumzishwa na watu wa Mungu. Nadhani nimeeleweka, asanteni. Kwa ndo hivyo mtoto wa marehemu Maunda Zoro akiwa kwenye mazishi ya mama yake akionyesha hali ya huzuni kweli kweli, na hata ukimwona hivi anafanana na mama yake, yani anafanana da. Wanasema pole mwanangu, Mungu mwingi wa rehema atawapa faraja na nguvu. Mwingine anasema maskini watoto wamezoea kulelewa na mama yao jamani. Anasema ni wadogo maskini, bado anatamani mapenzi ya mama yao. Anasema pole sana nauma, amewacha wanaye kwenye umri mdogo, RIP Maunda. Anasema pole sana, muombe Mungu ampumzishe kwa amani mama yako. Wewe anasema pole sana mtoto, poleni familia na Mungu akawe mfariji kwenye kipindi hiki kigumu. Mwingine akasema pole sana mdogo wangu, mbele yake nyuma yetu, jikaze usilie sana, mwachie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndo hivyo. Anasema pole kijana, mtihani huo ni mgumu sana. Ulinipata nikiwa mkubwa kukuliko, lakini nililia miezi kadhaa kwa pengo hilo kubwa. Anasema pole sana mjukuu wangu na wadogo zako, Mungu ni mwema, atawakuza vizuri sana.
Ndio hivyo, watu wengi sana wameendelea kuwatakia mema hawa watoto kwa sababu wameachwa wadogo. Yes, wameachwa wadogo na unajua kabisa kwamba mama ndio kila kitu. Watoto bado walikuwa wanamhitaji mama katika maisha yao. Kwa baba, na ndio maana kuna wengine wanamwambia da, Mungu akupe hekima ya hata kama utaoa basi umpate mwanamke ambaye atawajali, atawaangalia hawa watoto wako ili wasiendelee kufeel upweke, kwa sababu bado wanahitaji uwepo wa mama na mama hayupo, amewacha katika umri huo. Kwao ni watoto ambao da hata baba anahisi yani ni sawa anaumia, lakini akiangalia watoto anaumia zaidi. Achilia comment yako hapo kuhusiana na hawa watoto ambao amewaacha Maunda, lakini pia kuna Banana Zoro ambaye ameshindwa kabisa kuvumilia, na hata mzee Zakari Zoro naye amechukua kiti pale makaburini na kulishika kaburi la mtoto wake na kulia sana sana kwa uchungu. Se ni hali ambayo haizoeleki hata mara moja. Comment yako ni muhimu, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.